Wasiombea watumishi ndio wanaosengenya watumishi. Andika. Usipoombea mtumishi lazima utamsema mtumishi. Bonge la wanafiki ni wale wasiombea watumishi. Anayemwombea mtumishi hawezi akakumbuka kusengenya, kwa sababu kila anapokumbuka anahisi kwamba kuna kitu sijamalizia, kuna kitu sijapushi vizuri. Sio kama mmenielewa. Mtumishi gani havai tai? Uliwahi kuniambia nivae tai? Uliwahi kuniingiza kwenye maombi baba katika jina la Yesu, roho ya kuvaa tai inaimvuvia na mvuvia na mvuvia hiyo, uliwahi? No. So wanaolaumu watumishi ni ushahidi kwamba hawaombei watumishi. Utamjuaje mtu anayemwombea mtumishi? Anaga muda wa kukondem, anaga muda wa kulaumu, anaga muda wa kuwasema watumishi. Mara zote anajua kuna kitu sijamaliza, kuna kitu sijakamilisha. Wathesalonike wa pili 3:1. Wathesalonike wa pili 3:1. Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 na mstari wa 1 na mstari wa kwanza. Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 mstari ni huo wa kwanza. Hatimaye ndugu tuombeeni. That is Paul. Paulo na timu yake. Paulo aliandika vitabu 13 nusu ya Agano Jipya. Anasema hatimaye ndugu zetu mtuombee. Neno la Bwana liendelee. Kwa hiyo maombi yako kwa mtumishi yanafanya mtumishi aendelee kunena siri za ufalme. Neno lifanye nini? Liendelee. Ukishasema mtumishi wangu afundishagi neno tena anatupa viporo kila siku, ninyi ndio hamuombei mchungaji wenu. Kwa hiyo kila siku akisimama anasema tu Yesu akapita Galilaya, akapandia Samaria. Mimi sitamlaumu, nitalaumu hao watu wake. Kwa sababu mtumishi, maombi yako yanafanya mtumishi aweze kuzifikia siri za ufalme. Kwa sababu neno la Mungu ni siri. Ndio maana anasema bali ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Ndio maana watu wanapokuja hapa mtu anatamani aandike kila kitu, kila kitu, kila kitu, hadi mifano inayochekesha anaandika. Kwani tunanena siri za ufalme. Sasa madhabahu isiyoombewa haina jipya. Ni yale yale tu. Je, ni vibaya huyo mtu aombewi? Na ni kwa maombi tunaweza kufichua yaliyofichwa kwenye neno la Bwana. Kuna mambo yamefunuliwa lakini nataka maombi kuyafikia. Angalia Paulo, hatimaye ndugu tuombeeni neno la Bwana liendelee. Neno la Bwana lifanye nini? Liendelee. Maana yake mafundisho ya kina yaendelee. Kumbuka kuna neno la Mungu na kuna neno zuri la Mungu. Sasa hatuhitaji tu neno la Mungu, tunahitaji neno zuri la Mungu. Na neno zuri kufundishwa mahali inataka maombi. Kwa namna neno likifundishwa unasema, hey, hivi ni kumbe iko namna hii. Wow, sikujua. Wow. Hilo inaitwa neno zuri. Lakini kwa neno linalohubiriwa wote kuanzia mashemasi ukishuka mpaka chini wako hivi. Ni neno, ni mahubiri. Lakini tunahitaji siri zilizofichwa kwenye neno la Mungu. Mtumishi asiombewa aweze akanena siri za neno la Mungu. Hatimaye ndugu tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu. Kwa hiyo unasaidiana na mtumishi pale unapomwombea. Musa aliweka mikono juu, watu wakashinda. Wakati fulani ikawa ngumu kuendelea kuweka mikono juu. Aliposhusha chini, Israeli wakatandikwa. Israeli pale ni kanisa, si ndio? Kanisa adui akalicharaza. Wadada, wakaka, wa baba ndani ya kanisa wakapigwa kwa sababu Musa kuhani mikono ilienda chini. Baadaye wakasema tutafute watu wawili waishikilie juu. Walipoishikilia juu, Israeli kanisa likaendelea kufanya nini? Kushinda. Kwa hiyo maombi yako kwa mtumishi yanasaidia kizazi.